Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni mwaka mpya kabisa 2025, mwaka ambao tunatumaini utakuwa mibaraka na neema kubwa sana. Kabla ya mwaka huu haujaanza, mwaka uliopita kuna jamaa trend sana akiwa amemzawadia mama yake gari na mama kaikataa ile gari. Niko naye leo na fanya naye exclusive interview, anaitwa Tajiri Chui. Mambo yamekuwa mengi sana mtandaoni, ni ukilo kisco Tajiri Chui. Mambo vipi bro?
Inakuwaje Bina?
Hongera sana bwana.
Swa ya bwana, sio hongera bwana, ni jambo kubwa alafu ni gumu.
Eh? Hongera kwa maana ya kwamba ulifanya kitu kikubwa sana, watu wamepongeza wewe kumpa mama gari. Hayo mengine sasa yamekuwa ni matokeo, lakini wewe kile ulichokifanya kwa mama yako watu wamekichukulia kwamba ni kitu kizuri. Kwanza ni kitu kikubwa kumpa mama gari, so kila mtu anaweza. Kwa hiyo ndio maana mimi nakwambia hongera
Nashukuru sana mwanangu, nashukuru japo kama ulivyosikia gari imeenda, mama akapelekewa, lakini mwisho wa siku kaikataa.
kabisa.
Kaikataa. Unajua wamama sasa hivi wamekuwa ni watu wa mtandaoni sana, kuangalia kufuatia vitu yao, wanapitia vitu mbalimbali. Kwa unajua wamama wengi sasa waliozaliwa zamani wanaamini sana kwamba mafanikio labda yanapatikana ukienda kanisani, ukienda wapi, ukienda msikitini, yani umeona eh? Kwa hiyo wanapotuona sisi hatuhudhurii dhehebu yoyote alafu tunafanikiwa, wanasema wanakuwa na waza wanamwabudu Mungu gani?
Wanakuwa na mashaka naye wapa mafanikio haya
Kwa nini wanafanikiwa haraka alafu hawaonekani msikitini wala kanisani? Kwa ndio vitu vinakuwa vinachanganya sana akina mama hiyo.
kabisa. Tuzungumze kwanza, ilikuwaje ukawaza kumpa zawadi mama yako ya gari? Kwa nini sio zawadi nyingine labda?
Ndio maana nisubiri mwisho wa mwaka. Nisubiri mwisho wa mwaka of course kwamba ni zawadi ambayo nilikuwa ni yani katika utafutaji wangu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Nikasema basi hapa katika hiki Mungu alichonijalia, kwa sababu nimefanya mambo makubwa sana ndani ya mwaka mmoja. Nimenunua magari kama mawili ndani ya mwaka mmoja. Nikasema sasa hapa ngoja nifanye kitu kimoja. Ngoja nitoe zawadi angalau nimzawadie mama hata kagari ka milioni 18 aka ka Vitz kanamtosha, kwa sababu na mazingira nayoishi ni kijijini kule. Nikakajaza full tank hapa, kaliondoka kutoka hapa mpaka kaenda Mwanza kijijini, kamefika kalikula full tank kama tatu hivi, kamefika kamekataliwa, nikajaza tena full tank tatu, kakarudi tena da.
Rudisha Pole sana mwana.
Tushapoa.
Lakini kuna namna ambayo sasa kama familia mmekaa mkazungumza, kuna mtu anakutazama na ameona trend na nini anataka kujua mmezungumza nini wewe na mama mpaka sasa hivi?
Najua mimi bwana, hata kipindi naanza kujitafuta nilitoka nyumbani sikumwaga mtu yoyote, kwa sababu mimi naamini wazazi, hakuna mzazi anayemruhusu mtoto aende mjini kwa mazingira tuliyokulia sisi ya kijijini. Yaani walikuwa kwanza wakikuona umevaa tu uvaaji ule wa kimjini mjini, lazima kuhoji sana kwa familia yetu. Kwa hivyo nilipotoka kijijini, mimi nilitoka kimya kimya. Kwa hata nikiona mambo wazazi wanakuwa wanaingilia kwenye mambo ya mafanikio yangu, huwa naonaga ni kitu ambacho siwezi kukijaji na siwezi kuanza kumjenga mzazi. Naka ule muda wa kwanza kumjenga mzazi, bwana mama, mapambano yangu si yako hivi, yako hivi, yako hivi. Mimi nikishamwambia tu bwana, hivyo vitu unavyovifuatilia achana navyo. Kama ataelewa ataelewa, asipoelewa mimi napotezea, naendelea na maisha yangu.
Kabisa.
Kwa sababu nikizidi kumfuatilia mwisho wa siku atanifanya nikate tamaa, nisitafute kabisa, niwe maskini. Alafu mwisho wa siku yule yule ndo akipata shida, akipata shilingi ya shida ya milioni 1 milioni 2, huwa ananipigia simu mimi.
Wewe ndo na solve hiyo
Mimi ndo na solve hizo issue. Kwa hiyo ukiangalia hapo atakaye nini, atakaye affect nani? Ni mimi, ya ni mimi hapa ya.
kabisa. Tuiweke hii sawa. Mama alikataa gari, kwa hiyo mpango wa gari ukoje? Unampa nani au ndo utaliuza utafanyaje?
Nilimpa bodyguard wangu jana.
Ulishaligawa na kuligawa.
Nishaligawa, nimpatia bodyguard wangu jana kwa sababu sio gari la bei ghali sana, milioni 18 kama nilivyosema. Kwa hiyo nikaamua ni
Ila Chui hicho ndo kinafanya watu waogope. Utajiri wa Chui ukoje? Kama milioni 18 kwake anaona si issue kubwa, si big issue. Ikoje? Hebu tuambie kweli, kwa sababu kuna mtu anajiuliza hivi anafanya biashara gani na vitu kama hivyo. Tupitishe tujue.
okay, of course unajua nini? Kuna wale watashtuka ambao wameanza kunijua jana au juzi. Lakini mafanikio kila mtu ameanza kitambo.
Kujitafuta.
Hata ninavyoongea hapa sasa hivi kuna vijana ambao wanapambana muda huu. Hatuwajui hata majina, lakini wakija kuibua kesho au kesho kutwa lazima tushangae, kumbe walianza kujitafuta muda mrefu tokea zamani. Na pia na mafanikio nayo Lazima uloge, unajua watu wanaloga eh. Hasa kama mtu anakuloga usifanikiwe, kwa nini wewe usiloge mali zako zisipotee? Anapokuloga usifanikiwe na wewe loga mali zako zisipotee. Na pia
Kwa wewe ni mtu ambaye unaamini pia waganga na vitu kama wewe, na unaenda kwa waganga pia.
mimi sehemu popote ambapo panaitwa pana mafanikio huwa sipaogopi. Yaani mimi popote panapoitwa pana mafanikio sipaogopaki. Kwa hiyo kwenye uchawi, kwenye nini, mimi huwa napaamini sana.
Wamekwambia pesa ipo.
Wakiniambia nenda kachinje, mimi nachinja. Bwana toa mbuzi 5, sijui uchinja ng'ombe, sijui chinja nini. Mimi nachinja kwa sababu sipana mafanikio ndugu yangu. Yeah, huwa navifanya vyote vile.
Hivi mafanikio yanaendana na sadaka.
Mafanikio yanaendana na sadaka, sababu hata vitabu vya nini vya Biblia vimeandikwa. Kama utaamini sana kwenye upande wa mafanikio, basi natakiwa utolee sacrifice. Nadhani watu wa Kristo wanajua hilo. Kwa kama ndio maana wachungaji wakubwa, wale wachungaji wakubwa kabisa lazima watolee kafara. Yaani kuna kafara ambao wanazifanya za madamu ya mbuzi ya nini ya nini wanachinja. Lakini wale wa kawaida ambao wanaamini Mungu kama Mungu, wapo kijijini watu kama hao, yani maisha yao nyumba ya nyasi, ya miti safi wanaishi.
Lakini kama nataka mafanikio makubwa, kafara ni lazima.
Utamwona mchungaji pastor, yani pastor anaingia na renji kanisani, anaingia na ya ndo wako hivyo.
Sichukulie kinyonge.
Usichukulie kinyonge. Kwa hiyo sio kwamba eti zile sadaka zile ndo zinamfanya vile, hapana, wana mambo yao makubwa wanafanya. Yes, ndio iko hivyo.
Kwa mama yako kusema wewe ni Freemason, wewe ile kauli uliipokeaje? Ni kweli wewe ni Freemason na umekuwa ikisemekana hivyo pia, huenda alipelekewa hata maneno pia. Nataka uniambie, ni kweli hizo tuhuma ambazo wangu unatuhumiwa nazo na mpaka mama pia kazungumza hivyo kwamba hili gari ni jeneza na vitu kama hivyo. Hem, tuweke wazi kwenye hilo.
Kwanza kabisa nishangaa kutamka Freemason yeye, sababu naamini Freemason mimi nilivyofuatia Freemason na ninavyojua kwenye uelewa wangu ni mambo ya siri. Kwa hiyo siwezi kuyaongea, labda huenda ipo siku nitayaongea. Lakini kwa sababu ni siri, basi wache ibaki kuwa siri ili watu wajue kwamba ni siri na wasiwe watu wa kutoboa toboa sana. Hivyo ni kazi za watu. Freemasons ni imani za watu. Freemasons ni sehemu ambapo watu pia wao watu wanapata mafanikio. Kwa hiyo siwezi kuongelea swala kwamba mimi nipo au sipo. Lakini kikubwa ni kwamba kwa sababu ni siri, wacha iwe ubaki kuwa siri. Wazazi nao wa focus kwenye mambo yao, watu waje vijana, sisi tupambane kivyetu. Tunaamini hata wao zamani walikuwa wanaenda kwa waganga, mambo ya kupiga ndagu, kufanyaje. Walikuwa wanafanya mambo ili kuongeza nguvu. Umeelewa? Unajua usione watu wanafanya kitu kidogo hapa duniani kinaitika, dunia nzima inaitika. Wana vitu vyao wanafanya. Umeona bwana, anafanya kitu kidogo tu, nchi ishasimama yote.
Watu wanajua kwamba fulani kafanya jambo
Watu wana vitu vyao wanavifanya, sababu unaweza ukafanya jambo kubwa kuzidi hata la huyo mtu alilolifanya, lakini la kwako unakuta lisiende, la kwake likaenda.
kabisa.
Kwa hiyo
Kama mnapambana pamoja, lakini fulani mnafanya kitu kimoja, lakini fulani yeye anafanikiwa kuliko wewe.
fulani akafanikiwa kuliko wewe. Kwa hiyo hilo nalo tusikunjiane, tusiwachukie wala tusiwafikirie vibaya. Yani tuseme tu kwamba kwa sababu si wazazi wako hai. Yaani wewe mzazi kama una enjoy, unakula vizuri, unaishi vizuri, unasaidiwa, basi wewe haina haja ya kujaji mafanikio yametokea wapi, yameanzaanzaje. Si umeelewa ndugu yangu? Wazidi wao tunachowaletea wapokee, tunachowafanyia kama ukijengewa nyumba ishi, lala, ishi maisha mazuri.
Kabisa.
Amini ninachokwambia. Yeah.
Kwa sababu kila mtu akiwa anamhoji mtoto wake utatoa wapi mafanikio, itakuwa hakuna, ina maana tunashindwa kuwasaidia wazazi.
Sisi kuna vijana ambao wanatutazama mafanikio yetu wengi sana. Mfano kama mimi vijana, ukiacha hata sio vijana, kuna watu wazima pia, watu wakubwa wamezidi hata umri. Mimi wananipiga hata simu bwana. Wananipa hongera. Wengine wananiambia bwana mafanikio yako yakoje? Wamenizidi umri, kumwambia ukimwangalia bwana mtu mkubwa kabisa huyu. Lakini hajafanikiwa. Ila kwa sababu mafanikio sio, yani sio kwa kutumia labda kwamba ni force, kwamba labda kuna sehemu fulani labda utaforce ufanikiwe. Wanashindwa kwa sababu kufanikiwa nako mpaka uwe mafanikio uyapata mwanangu, mpaka upambane sana na uwe mtu wa kujitolea sana.
Kabisa.
Yeah.
Kati ya vitu ambavyo vilishtua pia watu, yule mama alionekana kwa namna walivyokuwa peji za udaku zina tweet ni kama ni mama yake na Rayvanny. Rayvanny baadaye akaja kukanusha kwamba huyu sio mama na hichi kinachofanyika naomba kipuuzwe. Hakuna ukweli. Na wewe baada ya kuiona ile, ulihisi ni kwa nini yule mama alihusishwa na Rayvanny labda?
Mimi sikuona kama alihusishwa na Rayvanny pale, sababu mimi nilivyoangalia yule mama mpaka mule kwenye hiyo klipu ametaja jina langu. Na yule aliyekuwepo pale sio meneja wake, sio umeelewa? Ni meneja wangu, watu wanamjua, bodyguard wangu na kuwa naye kila siku, sawa. Kwa hiyo mimi sasa jana jioni nikaona hapo Rayvanny amepost hivyo, japo maneno yake, kauli yake aliyoiandika pale sio nzuri. Ili nichanganya kidogo, lakini siwezi kuiongelea sana kwa sababu hajatukana mzazi wangu mimi. Lakini angetukana labda ningesema niliongelee vibaya au niangalie jinsi ya kufanya, kwa nini atukane. Nimefuata, lakini japo alivyoandika maandishi hayakuwa vizuri, hayakunyoka vizuri. Kwa hiyo hivyo waandishi wa habari wameandika kile ambacho walichokiona pale kwamba Tajiri Chui mama yake Tajiri Chui hivi na hivi. Hata mimi sijaona clip ambayo inaongelea Rayvanny pale. Yeah.
Kwa hiyo yeye ile neno chui kwa sababu pia ndo icon yake, ndo neno analolitumia, huenda ndo lifanya watu wakawa wanaweka picha yake kwamba yule ni mama yake labda una voice.
Wenda usijue bwana, Tanzania tuko machui wawili, tuko machui tuko wawili tu. Kwa hiyo huenda watu walitafsiri kwamba chui chui upi sasa, watu walitaka kujua. Na pia ni vizuri kwa sababu yeye mwenyewe amewahi kuongea, watu washajua kwamba ni chui upi. Ushaelewa vizuri bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia limesaidia kuwaelekeza watu, washajua Tajiri Chui kumbe ndo alikuwa anaongelea na mamake ndo huyo. Ushaelewa vizuri. Ndio hivyo bwana.
Kwa hiyo hakuna ubaya
Mimi sinaga baya na mtu, alafu mimi bana sinaga si mambo ya kumkunjia, si mtu si kumfanyaje. Si labda si tunatumia jina moja au si huyu kanizidi mafanikio au kanizidi nini. Sinaga roho mbaya kwenye maisha yangu, hata sijawahi kumfanyia roho mbaya mtu yote.
kabisa.
Naamini choma.
Tuzungumzie 2024 kwako ulikuwa mwaka wa namna gani labda?
2024 ni mwaka ambao unagawanyika kwanza, mwaka ambao umekuwa ni mwaka wa baraka sana. Mwaka ambao umekuwa wa mafanikio pia. Kuna mambo mengi sana makubwa ambayo nimeyafanya. Najua kuna wenzetu ambao wako on top, mastar, matajiri. Wao wanaamini basi watakuwa wao kama wao kila siku watakuwa wao tu. Wanashindwa kuangalia kwamba huko nyuma pia kuna watu wanapambana. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nafasi yako, wewe kama ni star leo, basi unatakiwa uongeze ustar wako, pambania ustar wako. Ujue kabisa kuna wengine wanapambana. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi bwana, Mwenyezi Mungu amenijalia mwaka 2024 ni mwaka ambao nilikuwa napambania sio star. Nilikuwa napambania mafanikio. Na nimeyapata kweli. Kuna baadhi ya matajiri nimewapiga chini wengi sana.
Wewe kama tajiri nani hapo?
Amina nachokwambia.
Chief Godlove
Wengi sasa huyo mtoto mdogo huyo.
wewe.
Au hata huwezi kulinganisha naye. Matajiri wakubwa ambao wana makampuni yao kabisa.
Yaani Chief Godlove ni
Yule kijana mdogo bwana.
kwa mafanikio kwako.
Hawezi hata yeye mwenyewe kwanza ana respect.
Chui hapo umeshaanza kupiga.
Na kwambiaje, hata yeye mwenyewe ana respect sababu unajua sio wewe mtu wa kwanza kunifananisha na wewe chifu. Nadhani toka mwaka juzi watu wengi wamekuwa wakinifananisha. Hata yeye kuna baadhi ya clip nimemwona kila anapofanya clip lazima anakuwa ananitaja taja bwana, sijui kuna nani, si kama mtu vile, kumbe umeona clip kama zile. Mimi sijawahi kumuongelea kwa sababu
Sasa nataka nijue kwa sababu yeye amekuwa akionyesha magari ya thamani, unajua maisha anayoishi expensive na vitu kama hivyo. Wewe hatujaona hivyo, yani gari unalo lakini sidhani kama yanafikia ya Chief, na Chief anatembeaga na msafara ujue. Hebu tuambie kuhusiana na hilo labda.
umeona mimi bwana sina yale maisha ya kuonyesha sana magari. Mimi nikishasema bwana nimenunua gari na iposti leo, basi hiyo ndo gari yangu. Nadhani mwaka huu nimenunua Range mbili ambazo ni gari ambazo yani sijazifanyia hata promo na sijamuita mwandishi wa habari.
Hatujaziona hizo.
Kwa sababu unajua hivi vitu anavyofanya yeye nilivifanya mimi miaka miwili nyuma. Kipindi nanunua Range ya kwanza ile nyeusi ile, niliwaitaka waandishi wa habari, ile nilikuwa nafuta na hela ile. Nilikuwa nafuta na pesa. Kwa hiyo kipindi hicho unajua siwezi kufanya kila mwaka nifanye kitu kile kile. Lazima niwaachie na vijana. Mwaka huu nimefanya hiki, basi na mwakani pia nitawaachia wengine watafanya kama nilivyofanya mimi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo yeye pia akiangalia bwana Tajiri Chui kafanyaje? Kanunua gari alafu aliponunua gari kwa kila sehemu yani Tajiri Chui, Tajiri Chui, Tajiri Chui. Na yeye kafanya, kaongeza ujuzi zaidi. Kaongeza mimi nisinunua Range moja mwaka juzi. Basi yeye kaongeza gari nyingine. Basi sijui kama amenunua kweli au ndo zile za kukodi za bwana boss Lugumi pale. Sababu hizo bwana naweza kuwa za boss Lugumi pale.
Anaweza kuwa na kodi.
Umeona, mimi nilikuwa na focus mwaka huu, sijafuatia sana mambo yake. Nilikuwa na focus na ujenzi.
Au umejenga pia.
Nilikuwa Focus na ujenzi, nimejenga kila kitu, nyumba sio moja.
Wewe nyumba ngapi?
Hazikuwa nyingi kidogo. Kwa hiyo nimemaliza ujenzi, ndio maana nikasema sasa
Nyingi kidogo nataka kujua, watakuja kuniuliza Bina mbona hajatuambia.
nyumba hapa mjini nimejenga kama nyumba tatu.
Nyumba tatu.
Nyumba tatu mjini, alafu kijijini pia
Ambazo zina thamani kiasi gani labda hizo za nyumba za mjini hapa?
moja ni hoteli ambayo inafika kwenye bilioni kadhaa.
Wewe
Nimekuwa nikiposti sana hiyo bilioni kadhaa. Kwa hiyo hiyo ni hoteli nimeijenga. Alafu nyingine nalala mwenyewe nafika kwenye 800 hivi.
milioni 800.
Hizo zinacheza hapo tu, sio expensive sana vile.
Usiniambie.
Kwa hiyo wao walionunua magari basi wamebaitika nao wamenunua magari. Safi mwanangu, ndo mafanikio yenyewe. Lakini sasa kwa mimi ninavyoamini, hao ni vijana wadogo kwangu mimi. Hawawezi kushindana na mimi. Ni watu ambao nimekuwa nikifanya vitu vikubwa nao wanakuja nafanya kama nilivyofanya mimi.
Kifupi wewe ndo ulikuwa una wa inspire kina Chief Goodlive.
Mimi ndo nimekuwa mtu wa kuwa-inspire. Sababu mimi unajua ukiachana na muziki au pesa ambayo ilikuwa naingiza kwenye muziki, na biashara nyingi. Unajua mimi nimeanza kuimba muziki hata Chief Goodlive hajulikani. Si umeelewa? Nimeanza kufanya mambo ya motivation hata Chief Goodlive bado hajulikani, sawa? Kwa hiyo Chief nadhani amefanya investigation au ya uchunguzi, kuchunguza, kuangalia hapa na hapa Tajiri anafanyaje. Ni jambo zuri pia. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia wala siwezi kumuongelea vibaya. Nashukuru, nafurahi kwa
Lakini anachokifanya unaona kwake ni kinakuja kumpa mafanikio zaidi ya alionayo labda.
unajua katika mafanikio ndugu yangu, nadhani kuna interview nilifanyaga mwaka juzi, kipindi kile alionekana kwamba ana mbao na mbao na mbao mambao. Watu wengi sana walinipigia simu kuniuliza, bwana umemwonaje ndugu yako kaumbuka? Niliwaambia yule mwanangu, yule jamaa mimi namjua. Yaani sio kumjua labda kwamba labda nimekuwa naye. Yaani kwa jinsi unajua mtu unamuona maisha anavyoishi, unajua kabisa huyu bwana hata kama wamemkuta na mbao, kuna kiasi cha pesa ambacho alikuwa anataka akionyeshe lakini hana kwa muda ule na anawishi kuwa nacho. Kwa hiyo niliwaambiaga kwenye interview ile kwamba huyu bwana katika aso zake lazima atakuja kuachieve kitu kikubwa, atakuja kuwa nacho. Kwa ndio hivyo. Basi mwamba naye kasogea kiasi kiaina. Na kiaina kasogea, Mungu ambless.
Kabisa. Tuzungumzie swala la gari tumalize. Baada ya mama kukataa hilo gari, ukuona kuna sababu ya kumpa labda baba au mdogo wako wa kike wa kiume, mahusiano ya jumla yani ya kwako na familia yakoje?
Familia kiujumla haina tatizo na mimi. Ila matatizo yanakuja pale ambapo mitandao inapokuwa inachangamka vile, unajua mitandao ikichangamka sana napo na wakiona bwana mbona kajenga nyumba nyingi, alafu kuna mwingine labda unakuta jirani yao, mbona kuna jirani yetu hapa kaanzisha msingi una miaka 3 leo.
Hauja kuji.
Huyu bwana kaanza mwaka huu kaweka msingi, kaweka bati, kaweka kenchi mpaka kwa nini? Kwa hiyo lazima kidogo wasituke. Alafu ukiangalia ukitoka hapa kenda kwa jirani anambia bwana maisha magumu. Sasa kisikia vile lazima kuna vitu lazima atakuwa anajiuliza mara mbili mbili.
Kwenye swala la gari sasa, mbona ukumpa baba ndugu yako wa damu?
Of course, unajua mimi naamini sana kwa watu ambao natembea nao, nafanya nao kazi. Kwa hiyo ni watu ambao najua kabisa bwana, nikimpigia simu namwambia bwana ndugu yangu, nenda sasa hivi sehemu fulani kamchukue Bina, mlete hapa. Sera chapu kama upepo. Lakini sasa ukiwa watu tunafanya nao kazi hana usafiri, waanze ku request. Sasa mimi mtu natembea naye tayari blunt, hawezi kupanda daladala. Sio umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nikafanya hivyo sababu gari yenyewe ilikuwa ndogo kama ile. Basi tangalia next time nitajua jinsi ya kusolve hili tatizo, nitampa zawadi gani. Safi, hata zile nyumba nilizotoa nazo ni zawadi kubwa tosha.
Na kumbe umempa mama pia nyumba.
Nimemjengea nyumba, anaishi fresh, maisha yake sio mabaya.
Jina na wasumbua.
Safi kabisa.
Au sio? Tajiri Chui, sasa project gani inafuata sasa hivi baada ya hizi mbanga ambazo zimepita hapa katikati?
Kwa sasa siwezi kuachia nyimbo kwa sababu haikuwa ni kiki. Ingekuwa ni kiki ningesema labda sasa hapa upepo umekubali, sababu tumeingia mpaka trending. Lakini kwa sababu sio kiki, siwezi kuachia nyimbo sasa hivi. Nitasubiri kwanza ya mambo yakiisha, ndipo tutaendelea na taratibu zetu, tutaachia nyimbo.
Kabisa.
Yeah.
Lakini umempigia mama simu leo?
Toka nimefika hapo kutoka safari nienda Lagos, Nigeria.
Alikuwa Lagos.
Yeah, sijapigia mtu yoyote kwenye familia yangu.
Wewe.
Sijampigia mtu yoyote.
Lagos ulikuwa umeenda kuongeza nini ndugu yangu? Sasa tulikuwa tunasikia mambo yenyewe ndio yako huko. Wakuu wako huko. Hebu tuambie, tuibie siri kidogo, tupe exclusive.
Kule bwana najua Wenzetu wametuzidi kiuchumi kidogo. Wana uchumi ambao ni mkubwa kidogo, alafu hata elimu yao kidogo imepanda, hata muziki wao unasikilizwa sana hapa duniani, hapa Afrika kuliko hata kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilienda kuongeza idea to knowledge.
Hapo hujatupiga kweli wewe. Wewe chui wewe.
Hapana, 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 nienda kuongeza knowledge tu, maujuzi.
Au sio?
Unajua unapokuwa unafanikiwa basi unatakiwa utafute marafiki ambao pia ili uweze kuendeleza utajiri wako pia.
Wamefanikiwa.
Yeah.
Au sio? Kwa kule ulikuwa unaenda kuwatafuta wakina nani? Wakina Davido, Wizkid, wakina nani?
Kule nilikuwa na wasanii wakubwa tu, matajiri wakubwa tu. Kwa hiyo nitaposti pia sababu clip sinazo bwana kwenye simu yangu. Sijataka kuposti clip yoyote ya Nigeria ya kwenye ndege ya nini kwa sababu ya hivi vitu kama hivi. Yeah. Ila nitaposti.
Pita kwanza.
Ikipita hili basi nitaposti.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Nitajie top 5 ya ngoma zako bora au wasanii wako bora wa 2024 ambao unaona kwako walitisha, ambao unasema yes, hao tuwape maua yao tumalize. Watano.
Wa Afrika wa Tanzania.
Hapana, wa Tanzania.
Unajua bana, kiukweli mimi sifuatiliagi sana nyimbo za wenzangu.
Namba 5.
Huwaga nikisikiliza verse ya kwanza ya pili naenda kwenye chorus namaliza. Kwa hiyo sijaangalia kwenye chatting zao kwamba nani amefanya vizuri mwaka huu. Lakini ninavyojua kwa wasanii wangu wa Tanzania ninavyowajua wote naamini wamefanya vizuri.
Au sio?
Na wamefanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana ndugu.
Bwana Bina, God akubless sana.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Tumalize, mimi naitwa Mr. Mapromo na ilikuwa ni exclusives na Tajiri Chui, na tumezungumza mambo mengi sana, najua utakuwa umejua ambayo alikuwa amejificha.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.